Haleluya!
Hallelujah.
Mungu hana upendeleo.
Our God is not unjust.
Mungu hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Hakuna shortcut kwa Mungu.
There is no shortcut in God.
Hakuna njia ya mkato.
There is no shortcut with God.
Na hata kama umefanya dhambi, njia ni kuja kwa Bwana Yesu.
Even though you've sinned, the way is to come to Jesus.
Wahubiri wako, ukae chini useme ile kweli.
Preachers are there. You have to sit and talk the truth.
Hao ndio mawakili wa Mungu hao.
They are the judges of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata kama kuna dhiki gani,
Even though the tribulation is there, the Lord Jesus will take it away.
Bwana Yesu ataiondoa. Na hii ndio ufunuo aliopewa baba mwanzilishi, na ndio Biblia.
And this is the revelation given to missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wasema mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi.
But you say someone like me, someone like me, and someone like me.
Oh, Mungu hana upendeleo.
Okay. God is no respect of person.
Hana Myunani, hana Myahudi.
He has no Jew or Greek.
Hana Myunani wala Myahudi.
He has no Jew or Greek.
Anasema dhiki na shida kwa kila mtu atendaye uovu, kwa Myunani kwanza na kwa Myahudi pia, na utukufu na heshima na amani kwa kila atendaye mema.
He says tribulation and problems upon every soul of man that doeth evil, to the Jew first and also the Gentile. But glory, honor, and peace to every man that worketh good.
Wengi wanatafuta utukufu.
So many want glory.
Yasiyo matukufu yakija maishani, anakuja kwa Mungu.
When unglorious thing come to them, they come to God.
Waja kwa Mungu watafuta matukufu, wewe umefanya matukufu.
You come to God wanting glory. Have you done it?
Waja kwa Mungu watafuta utukufu wake utiwe hapa ndani yako.
You want the glory of God to be in you?
Wewe unafanya ya utukufu kwa Mungu?
Do you do what glorifies God?
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of person.
Aliye na hakika kwa Mungu anapoona utukufu umemuondokea, utukufu wa uzima, utukufu wa amani, utukufu wa baraka, anatulia.
One who is assured with God, when he sees glory has gone away from me, that there is no wellness, glory of wellness, glory of blessings, they'll be calm.
Halaumu mtu, hanunguniki mtu, anatulia.
They don't blame anybody. They don't murmur against anybody. They'll be calm.
Aliye na hakika anatulia.
One who is assured will be calm.
Aliye na hakika kwa Mungu anaamini dhambi hutenganisha mtu na Mungu, na heshima inapata mtu kwa sababu amefanya ya utukufu kwa Mungu.
One who is assured with God believe that sin separates them from God. And honor comes because you've glorified something to God.
Aliye na hakika na hilo, na neno la Mungu hilo, hata fedheha zikaja maishani, hata dhiki zikaja maishani, hakati tamaa, hafanyi haraka, anamuomba Mungu.
One who is assured with that of God, even though dismays come, even though tribulations come, they never give up. They are never in a hurry. They pray to God.
Ajapoona ule muda wa siku 10 umeisha, na siponi, sioni mema, aliye na hakika anarudi kwa Mungu.
Even though they see that 10 days are over and I'm not seeing wellness, one who is assured will come back to God.
Anasema mkono wake si mfupi hata asiunyoshe ukaokoa, na sikio lake si zito hata asisikie.
And he says his hand is not short for him to stretch and it's not saved. And his ear is not heavy for him not to hear.
Kuna uovu hapa.
Then it means there are iniquities here.
Na Mungu akiona umekubali hilo, atakuonyesha ni hili.
And God sees you've accepted, he's going to show you whatever it is.